Siku zote nimekuwa nikiongea hapa kuwa hawa Wayahudi hawa pana kazi. Hawa Wayahudi hawa. Kumbuka siku zote nimekuwa nikiongea hivi. Sasa kuna video ambayo kwa bahati mbaya imeweza kufutwa kwenye akaunti ya Instagram ya mwanajeshi mmoja wa Israel anaitwa Jose sijui nani. Lakini ile video ilichukua klipu fupi ambayo inamuonyesha huyu mwanajeshi akiwa mbele ya yani amemchukua Mpalestina, ni mwanaume huyu wa Kipalestina, anamhoji lakini amemvua nguo zote. Amemvua nguo zote, yuko uchi kabisa wa mnyama huyu mwanaume wa Kipalestina. Alafu amejeruhiwa huku kifuani, ndio yuko pale mbele yeye amesimama na nini? Amesimama na bunduki. Simama na bunduki pale ni kama anamhoji hivi. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa baada ya kuwa wale pro-Palestinian wamelalamika, ile video ikaondolewa kwenye Instagram account ya huyu, na huyu ambaye anajulikana aliyeipost kwa sababu ndio huyu askari anayeonekana kwenye hiyo video, ambaye yeye ndo amesimama mbele hapa, amevaa gwanda, ni askari wa Israeli IDF. Amevaa zile gwanda, alafu anamhoji mtu, amemvua nguo, yani yuko uchi wa mnyama. Huyu bwana ni mwanaume, ni Mpalestina, na mateso na kumtesa. Sasa ni jambo ambalo pia washirika wake na Israeli, taifa kama la Marekani ambaye ni mshirika mkubwa, yeye amesema kuwa yani Israeli ajaribu kuheshimu haki za binadamu huko kwenye uwanja wa vita. Ajaribu kuwa mpole, aheshimu haki za binadamu, kwa sababu kumhoji mtu, kumfanyia maana wao wenyewe ya nini Wayahudi wamesema huyu mtu alikuwa anafanyiwa interrogation. Lakini interrogation gani ambaye unamfanyia mtu mmemvua nguo zote, alafu unamhoji na unarekodi, unaenda kutupa kwenye social media, unaenda kutupa kwenye mitandao ya kijamii? Ni interrogation ya namna gani hiyo? Na hii sio mara ya kwanza, nyinyi wenyewe mnakumbuka kuna clip nyingine tena na picha ziwahi kutembea kabisa hizo picha. Wakawa wamewateka wa Palestina, alafu wamewavua nguo zote, wamebaki tu na chupi tu peke yake. Lakini wao Wayahudi wanasema kuwa waliwavua nguo wasije wakawa wameficha silaha kwenye nguo. Lakini unakumbuka pale kulikuwa na waandishi wa habari pia pale. Lakini pale inaaminika pia kulikuwa na watu wa hawa wa nini wa haki za binadamu hawa. Na wao waliwakamata wote pale, wakawafunga mikono nyuma huku na zile zip tie, alafu baadaye wamewavua nguo zote, mtu anabaki tu na ile chupi tu peke yake. Ndicho hicho ambacho hawa Wayahudi wamekiri kuwa hii ilikuwa ni interrogation, tulikuwa tunawafanyia interrogation. Yani hawataki kumuwajibisha huyu askari aliyefanya hivyo, kwa sababu amemkalisha kwenye kiti, amemfunga nini, amemfunga mikono na miguu, alafu yuko uchi, na wakati huo ameumia huyu mtu na anamfanyia mahojiano. Sasa jamani, hata mkisema kuwa ni interrogation, interrogation ya namna gani hii ya kumvua mtu nguo kabisa, mtu yuko uchi kabisa wa mnyama, ni interrogation ya namna gani hii? Kwa hiyo unakuja kugundua kuwa huu ni udhalilishaji. Lakini udhalilishaji huu angekuwa ameufanya mtu mwingine, wangekuwa wamefanya taifa lingine udhalilishaji wa namna hii, basi mimi ninakuambia hii ingekuwa ni kesi mahakamani. Lakini kwa sababu ni Myahudi amefanya, kwa sababu ni ndugu yao amefanya, wao wanamwambia tu, bwana, jaribu kuheshimu haki za binadamu, kwa sababu ni ndugu yao amefanya. Ila wasemaga no one above the law, hicho kitu ni cha uongo. Kuna watu wako above the law, kuna watu wako juu ya sheria. Ndio kama hivi sasa Wayahudi wana kinachoonekana, inaonekana kuwa Wayahudi wako juu ya sheria, na ndio maana they can do anything they want, na hakuna mtu yeyote wa kuwaambia kitu chochote. Ndio uonevu wenye, na haya ni machache yanayoonekana, ni vitu vichache vinavyoonekana, lakini ni mambo mengi sana, udhalilishaji mwingi sana wanaofanya huko kwenye uwanja wa vita. Ni vitu vingi sana Lakini washirika wao hawa ambao sasa ni kama Marekani na Umoja wa Ulaya wanawaambia tu, hebu jamani, jaribuni tu kuheshimu haki za binadamu hivyo. Na wao wanakuja wanajibu wanasema no, ile ilikuwa ni interrogation. Yani pale hatujafanya kosa lolote pale, tulikuwa tuna interrogate huyu mtu, huyu Mpalestina kutokea huko Palestina. Sasa ni vitu ambavyo kiukweli ukijaribu kuangalia ni udhalilishaji ambao haukubaliki. Hata kama mtu kimfanyia interrogation ndio una rekodi kabisa na video, alafu mnaenda mnaziposti kwenye social media. Ni jambo ambalo halikubaliki, jambo ambalo ni jambo baya. Ndio maana tunapoongeaga kuwa pana hawa Wayahudi wanatakiwa wafike mahali waelewe kuwa hawa watu wanaowafanyia haya mambo na wao pia ni binadamu pia vile vile. Lakini unasikia kuna mtu mwingine anasema, wewe unaongea nini? Sijui nini na nini. Ile ni taifa teule la Mungu. Taifa teule la Mungu ndio linaenda kudhalilisha watu. Kweli ndio Biblia inavyoongea hivyo, kuwa mwende mkawadhalilisha watu, muwavue nguo, tena muwaposti kwenye social media. Vipi kama yule mtu aliyevuliwa nguo angekuwa ni ndugu yako? Vipi angekuwa ni mume wako? Vipi angekuwa ni kaka yako? Vipi angekuwa ni mwanao? Ungesema hili ni taifa teule la Mungu. Mtu anavuliwa nguo, yani yuko uchi kabisa. Sasa hiyo video wameshaiondoa huko nini, huko Instagram. Lakini ingekuwepo ningekuambia ni check inbox nikutumie hiyo video, lakini imeshaondolewa kwa sababu imekiuka hata nini maadili pia ya kwenye mitandao pia imekiuka hayo maadili. Lakini mimi nimeiona hiyo video kabisa hivi, nimeiona video hiyo, yani mtu yuko uchi na ana nini, anahojiwa na mambo gani haya ndugu zanguni? Ni vitu vya namna gani hivi? Ukae unadhalilisha watu. Huko unaambiwa wanakamatwaga mpaka watu ambao ni wa UN, kutokea UN pia na wao wanakamatwa. Ndio hiyo inakwambia hiyo clip iliyokuwa inatembea, sijui kama ninayo, ngoja nitacheki. Na hii ilikuwa inatembea hiyo clip, wanadhalilishwa watu, wamevuliwa nini? Wamevuliwa nguo. Wamebaki tu na chupi tu, alafu wamekalishwa chini na askari hao wa nini wa Kiyahudi wako wanawazunguka pale, wameshika na bunduki zao. Wanasema eti tulikuwa tunafanya hivyo isije ikaonekana wanaficha silaha. Sasa silaha hizi wanazifichaje? Yaani mtu amevaa suruali na t-shirt, silaha hiyo kaificha wapi? Na by the way, hata kama ameficha silaha, mtu umemfunga mikono, hiyo silaha si unaichukua tu. Lakini ni yote hiyo wataka kuona kuwa watu wamedhalilika, wataka kuona kuwa watu wameaibika. Ndio raha yao hao watu, ndio raha ya yani sijui wanafikiria nini. Kwa hiyo ndio mambo yanayoendelea huko vitani ndugu zangu. Haya ni machache tu, lakini kuna udhalilishaji mkubwa sana, udhalilishaji mwingi sana unaoendelea kule. Ndio maana ndugu zetu hawa Afrika Kusini wakafaili kesi kupeleka ICJ kuwa hawa wanachokifanya kwanza mauaji, lakini pia na udhalilishaji, wakiwakamata hawa raia ambao ni raia wa Palestina, kwa sababu huyu waliyemkamata ujue sio askari. Angekuwa askari ungesema sawa, labda wanamfanyia interrogation, lakini huyu waliyemkamata yeye ni raia ambaye wamemvua nguo, wamemkalisha kwenye kiti na anaonekana na majeraha kibao mwilini, alafu ndio wanamfanyia wao wenyewe wanadai ni interrogation. Hakuna interrogation wanayoifanya hapo, ni udhalilishaji wa kumdhalilisha mtu. Alafu okay, ungefanya interrogation alafu mubaki nayo nyinyi, si askari huko, lakini interrogation alafu anaenda na posti kwenye social media. Anaenda na posti kwenye social media, mtu mmemvua nguo uchi wa mnyama kabisa hivi, alafu hiyo clip huko pale na nini na bunduki yake akasema tunamfanyia interrogation. Ni udhalilishaji. Vita havifai ndugu zangu, ni vinakuja na hayo mambo yote. Tunaonaga kwenye vita kuna kuwaga na ubakaji, kwenye vita kuna kuwaga na ulawiti, kwenye vita kuna kuwaga na mauaji ya watoto, kama hivyo tunavyosema maisha ya watoto zaidi ya 10,000 wameuawa pale Gaza. Ndivyo vita namna vinavyoenda hivyo. Kwa hiyo ndio mambo namna yalivyo ndugu zangu, ni huko kwenye uwanja wa vita. Tuendelee kuwaombea ndugu zetu huko ili kusiwe na vita. Tuendelee kuwaombea ndugu zetu. Ombea Wayahudi, ombea wa Palestina, kwa sababu wote tunataka kuwe na amani, kwa sababu hata Wayahudi pia na wao wanakufa pia vile vile, na Wapalestina na wao pia wanakufa. Kuwe na amani ndilo jambo mimi nalolisisitiza. Tuombee amani iwepo pale. Asanteni sana kwa kuendelea kunifuatilia. Asante.